Zinageuzwa na kutengenezwa upya kila asubuhi, kwa sababu yeye ni mwaminifu kwako. Bwana akusaidie mbele ya mambo yanayokuchokesha, mbele ya hali zinazoharibika. Wewe uchunge tumaini lako, kwa sababu Mungu anakaa kwako, chemchemu ambayo haitakauka, na uaminifu wake utakuchunga katika shida na katika matatizo. Kwa hiyo nikukumbushe ya kwamba neema na fadhili za Mungu, rehema za Mungu ni za kila siku na zinatosha kwa mahitaji yetu kila siku. Ni hii inatuita sisi tuishi katika confiance ambayo inatengenezwa kila siku, tukielewa ya kwamba Mungu ni yule habadilike na upendo wake ni mkubwa kwetu. Atakupa neema ya kila siku, atakupa neema ya kila siku, ni maana atakupa kila siku, kwa sababu sisi hatutazimia na hatutaangamizwa, kwa sababu wema wake ni mkubwa na utawekwa upya siku zote za maisha yetu. Bwana atengeneze maisha yako, akupe neema mpya, akupe neema mpya, akupe tumaini mpya, akupe ujasiri mpya, akupe kuelewa ya kwamba yeye yuko, atakujali siku zote za maisha yako. Alafu lakini anakutwika sana katika Kutoka sura 33 shairi la kwanza na la mpaka tatu na shairi la 15 hadi 16 anakuuliza, pamoja na nani unapenda uingie katika mwaka wa 2026? Bwana alimwambia Musa alipoona namna taifa linatembea, wanatembea kinyokanyoka, wakati wana chakula wanaweza kusifu, wakati wana afya wanaweza kumshukuru, lakini wakati magumu yanakuja wanakataa, wanakana imani. Alafu Bwana akaambia Musa, wewe utapanda pamoja na taifa ambalo nilitosha Misri kwa nguvu, wewe utapanda pamoja nao mpaka kwenye nchi niliyoahidia baba yako Abrahamu, Isaka na Yakobo, ambao nilisema nitawapa, na mimi sitaenda pamoja nanyi, lakini nitawatumia malaika kusudi awasaidie kushinda maadui zenu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sitaenda pamoja nanyi kwa sababu nyinyi mumekuwa taifa lenye shingo ngumu. Nyinyi mumekuwa taifa lenye shingo ngumu, ninaweza kuwararua nyinyi wote njiani. Sasa Musa akamwambia Bwana, kama hautaenda nasi, kama uso wako hautatutangulia, hatutatoka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima turudie mu 2025 kama Bwana hatakubali kuenenda pamoja nasi. Ndiyo maana Musa anasema, lakini ukienenda pamoja nasi nitajua ya kwamba umetufanya watu special, umetuchagua kama taifa lako, na ya kwamba umetuweka kando kama taifa chagulifu katika ulimwengu.